Na mimi mtu na ndugu yangu na anakuwa
Hamtaelewana.
Mwangalia kufanya nini?
ananisikiliza. Na ni nampigie Elia.
Wewe.
Na hii yako eh.
Hii ni ya kwangu.
Ataomba sasa
Na hiyo nayo sana na wavaga wazungu.
Eh.
Na nige na hiyo kwanza, na hiyo kama wanavaa wazungu nige na hiyo kwanza kidogo.
tena. Nilijua tu.
Ah, njoo nikuvishe.
Na nivishe kwanza.
Si umeipenda? Wewe ndo kakaangu.
Hata kusalimiana mjasalimiana tu unaomba vitu.
Na si mtu nafika toka na mjini na kusalimiana na mpaka unchoche au na kunisema sema na nikikonda na kasi kuna nakwambiaga. Na nani nakamwona na Kudura nakapendeza. Na wewe na si upo.
Eh, mimi nipo.
Na wewe na kama upo na hapa na tutaonana, na umesikia?
Sasa unaenda wapi sasa muda huu?
Na sinaenda na kuwalingishia watu.
Kasharibu yenye kasharibu. Hilo.
Na silia. Na wewe na si upo na ngoja mimi na nikawalingishia watu, na umesikia?
Sasa unaenda wapi?
Na si nikwambia naenda kuwalingishia.
Mtu ndo kwanza kaja sasa hivi na wewe ndo kwanza unafika. Kaeni kwanza muongee.
Na ukinituma una naenda na gengeni ni hapo nakwambia naenda kuwalingishia watu.
Wewe niweke ndani wapi? Umeliokota wapi hili?
Na nani nakamwona na Kudura na ndugu yake nakatoka mjini naitikia kwanza. Na kumbe nasema na kumbe na mimi na ndugu nakatoka na mjini.
Aitikie nani? Wewe toka hapo.
Na kumbe na mimi na ndugu nakatoka na mjini.
Liangalie. Liangalie.
Na kumbe na mimi na ndugu nakatoka na mjini.
Babangu pole sana.
Ah, yani baba, hapa pote hapa hamna asiyenijua. Na hizo pole nazipata kama zote tu. Kila siku. Yani kazi yake ndo ile ile akirudi. Sio kukaa tujenge tufanyaje? Ah. Kazi yetu sisi ugomvi, ukinituma hela anatupa. Akirudi huko sasa siku nyingine anakula yeye huko, mimi hapa sili nashinda tu. Hili ndo neno lililokuwepo hapa babangu.
Naona unaekaeka kuanzia asubuhi mpaka jioni, sio mchezo.
Acha. Yaani unavyoona. Si papa namuuliza hapo umelipata wapi, kasema yeye kaliokota. Sasa la kaiba lile. Kuna kesi nzito itakuja hapa ya papai. Wewe subiri tu. Si upo leo? Utaona.
Ah, kikubwa tu ni kumshukuru Mungu kwa sababu unamtuma dukani na anarudi. Hizo mistake nyingine ni za kawaida tu kwa sababu ushawajua madhaifu yake.
Msimu. Mbona mimi bado siamini, ni wewe kweli?
Ni mimi. Alafu Maria,
Alafu kama ulikuwa unakuja huko usingeniambia tuongozane. Au na umekuja kwenye sherehe?
Samahani. Mimi kiukweli sijaja kwa ajili ya sherehe huku na sijui kama kuna sherehe.
Sherehe ipo na mimi nimekuja na marafiki zangu kwa sababu Ami anaoa.
Unajua siamini kwa hiki ninachokiona. Mimi sijaja kwa ajili ya sherehe. Huku mimi ni nyumbani. Huku ndo sehemu ambayo mimi nilipozaliwa. Ila samahani sana.
Sasa samani ya nini? Alafu kuna siku kama 3-4 na kupigia simu yako haipatikani na kuulizia kwa marafiki zako sikupati. Mimi nashindwa kuelewa.
Kipenzi, ni kweli unachokiongea, lakini mimi kuna matatizo yalinitokea kule Dar es Salaam, na ndio maana sikuweza kufanya chochote wala sikuweza kuwasiliana na mtu yoyote. Ukweli uko hivi, mimi nilipata ajali, ila nashukuru Mungu sikuumia. Wakatokea tu watu wakanisaidia na kunipeleka hospitali, lakini huwezi amini, nikafikiri kwamba bosi wangu anaweza akanisaidia na kuwa mtu salama, lakini ndo huyo huyo wa kwanza kuniumiza. Yaani baada ya kunionea huruma mimi nimepata ajali, huwezi amini, ndio kwanza akaenda nyumbani kwangu akachukua kila kitu kinachonihusu ili aweze kwenda kuitibu gari yake na hata vile ambavyo ulivyoweza kununulia. Samahani sana, Hapo ndo nipo chukua tu maamuzi ya kuweza kurudi huku. Na hata hiyo line niliivunja. Hakuna mtu yote anayejua kwamba mimi nipo huku.
Kisumu, ina maana ndio tulikuwa tushaachana?
Hapana.
Sasa kama ni hapana, kwa nini usingeniambia?
Na ndio maana naomba msamaha kwako.
Je, tusingekutana huku, usingepata mtu mwingine na ukamuoa?
Isingekuwa hivyo kwa sababu hata mimi nakupenda pia.
Unipendi Kisumu, ungekuwa unanipenda ungenishirikisha majambo yako yote na tungejua cha kufanya, sio kunitoroka kuondoka na kuvunja laini.
Maria, wewe ni mwanamke sahihi kwenye maisha yangu. Wewe ndio uliofanikiwa kuitawala sehemu kubwa sana ndani ya moyo wangu. Nisingeweza kukusahau hata iweje. Na mimi nilikuja kwa ajili ya mapumziko tu na kupunguza stress nilizokuwa nazo. Hakika upendo wetu una mafanikio na baraka tele. Nimeamini kuwa milima haikutani, ila binadamu anakutana. Mwenyezi Mungu ametia baraka kwenye penzi letu. Mi bado ni wako. Nakupenda sana.
No.
Naomba unisamehe.
Sawa, lakini mimi siamini kama upo kule kwa dadako. Mimi nataka twende huko huko.
Usijali. Ila nilichukua naomba kwako. Twende kwanza kwa wenzio, alafu ndo twende nyumbani.
Sawa, lakini mimi nakupenda sana Kisumu, sitaki tena ya makosa yajirudie.
Usijali. I love you.
I love you too.
Zinduna, akija mjomba kabidhi ile bahasha.
Sawa, lakini nitamani kujua ile bahasha ina nini au ni mzigo gani? Maana hela si hela, karatasi si karatasi. Au mjomba ameshauza hii nyumba?
Zinduna, niamini mimi niliweza kuleta ile bahasha na kusisitiza pia, akija mjomba mpatie ile bahasha. Sawa?
Lakini kaka Mboni, ungeniambia tu kwenye ile bahasha kuna mzigo gani? Nitamani kujua.
I say Zinduna, unajua nikwambia kitu? Hivi vitu huwa hatuzungumzi haraka haraka, wala hatuongei hivi vitu kuviweka wazi tu mapema. Kama unavyojua mazingira hapa kwenu. Umeelewa? Na kwa kuwa umenihimiza sana niweze kukuambia kwamba mle ndani kuna nini, sasa naweza kukuelekeza. Sijui umenielewa? Mle ndani kuna barua ya uchumba.
Barua ya uchumba?
Ya, barua ya uchumba.
Lakini kaka Mboni, hii barua ni ya tatu. Hapo nyuma kuna barua mbili zilishawahi kuja hapa, lakini mjomba alishazikataa. Sasa sidhani kama hii ataikubali.
Yaani barua niliyoleta mimi, mjomba wako hawezi kukataa ile barua. Sawa Zinduna? Ile barua naweza kusema ni ya tatu kama ulivyosema, sio? Hao waliozileta kabla ya mimi kuleta hii barua ni vijana wanaotoka mazingira magumu, na ndio maana yeye anafika muda anakataa. Kwa sababu wanaweza kutoa mabandani kama humu, wanakupeleka tena katika mabanda kama haya mnapoishi hapa. Lakini kwa barua niliyoleta mimi, huyo ndugu yangu yuko vizuri Zinduna, labda nikwambie. Yuko vizuri sana.
Kaka Mboni, unaweza kuniambia huyo kijana ni nani?
Nikwambie kitu. Huyo ni kijana mzuri kabisa ambaye mnaendana. Na ndio maana yeye amefika hapa, amechora chora mazingira, akaona wewe ni chaguo lake. Sijui umeelewa? Ni kijana ambaye mnaendana kabisa. Na yeye mwenyewe pia huko aliko nadhani anasubiri kwa hamu sana nirudishe majibu yaliyokuwa sahihi. Kwa usio na wasiwasi naye.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Basi sawa, mimi natoka. Ila zingatia hivyo, sawa? Sawa basi. Bye.
Na kuna muda mwingine.
Mimi nimekutuma maji. Nipe maji. Nioshe ili papai.
Na hivyo kutuma tuma wewe uchoke. Wewe maji na sia hapo mbele yako, haya maji ya kutuma hayo. Wewe mimi usinitume tume, mimi kwa na shughuli zangu.
Ujeuri tu uliokuwa nao. Nitakupa hapa ni kila mbuzi wewe.
Odi.
Karibu baba. Karibu baba.
Asante sana mama.
Za nyumbani huko.
Salama, shikamoo.
Baba karibu baba.
Asante sana.
Na unamwangalia nani? Na mwenye papai lake ndio huyo sasa kaja. Za asubuhi baba. Za asubuhi baba, na utamwambia umelikatia nini?
Wewe sijakuuliza mimi papai ili umelipata wapi ukasema papai kwamba umeliokota. Nikakuuliza hii embe dodo.
Na wewe na ndio umeataka. Na ungeliweka ndani na ilo papai na angeliona saizi asubuhi asubuhi na mwenzio kaja haya. Na huyo ndo kaiba, mimi na sipo mimi. Naongea naye huyo.
Mama, samahani sana kwa usumbufu. Mimi kilichonileta hapa sio Kudula wala nini. Kilichonileta hapa ni hili papai. Kudula alikuja nyumbani akanikuta narekebisha hili gita langu. Akaniomba papai, nikamwambia subiri nimalize kurekebisha gita nitakuchumia. Baada ya kuingia ndani, natoka nje, Kudula hayupo na papai lenyewe halipo. Sasa nikajiuliza, ili papai amechuma nani? Kudula ama kuna vibaka wamechuma? Na kama Kudula anawezaje kupanda juu ya mpapai ingawapo mkono wake unamuuma? Nikasema hapana, ngoja nikathibitishe ni Kudula ama mwingine, kwa maana unajua hapa kijijini watu tabia zao.
Ni kweli.
Lakini napofika hapa nakuja kushuhudia papai ilipo hapa nyumbani. Sasa mama, nitaka nikwambie kitu kimoja. Muangalie sana Kudula. Ule mkono wake haumstahili yeye kupanda juu. Kudula, hebu jionee huruma hata kidogo basi.
Yaani babangu kwa umakini huyu mimi nakuwa naye makini kweli kweli, lakini huyu hawezekaniki babangu, kama ulivyoshindwa wewe. Umemwambia kwamba subiri mimi nitengeneze gita nitakuangulia lo papai, lakini akashindwa kusubiri. Basi ndio huo unaona matatizo ninayopata mimi kwa huyu mtoto huyu.
Nani sikilizeni kwa. Mimi na papai na sijaliiba na msinisingizie wizi na nikachomwa moto mimi nikaitwa mimi mwizi hapa. Mimi sio mwizi. Ila papai mimi nimelitikisa hivi na mkono mmoja na likaanguka. Mimi nikanifanyaje? Na mimi nikalichukua na nikaleta nyumbani. Na wewe ndio umeataka asubuhi asubuhi na papai la nini? Naongelea kana naangeliona. Sasa na wewe mbaba wewe na mindevu hiyo yote wewe kopela sijui kopela wewe na mtu nzima wewe na unalilia papai. Nicheke kidogo kwanza.
Hivi wewe akili zako zipo sawa sawa wewe? Wewe unakuja kuniongopea mimi hapa afu mwenyewe anakuja huyo ndo kaiba. Mimi ndo alionikuta nyumbani kwake. Angalia anavyosema sasa kwamba umekwenda umeomba vizuri tu. Eh? Leo unalichukua baba unakuja na hapa unakuja kuniambia mimi ndo mwizi.
Kudula, kuwa makini sana. Mama, acha mimi nikuache.
Karibu babangu.
Mwaka na mindevu yake.
Wewe usiokuwa na heshima wala taadhima.
Papai langu.
Hauna heshima wala taadhima mbuzi wewe.
Eti nalimiacha kazi zake sijui za kupiga piga na mziki huko na linakuja kulilia papai na mjitu mwingine bwana. Mimi nataka mpaka kucheka. Naona ule na umekuponza na ungilia kandani na angeliona huko.
Maria, karibu sana.
Asante.
Jisikie amani. Hapa ndo sehemu ambayo naoishi na ndo sehemu ambayo mimi nilozaliwa. Na huyu unaomuona hapa ni dada yangu.
Mambo? Poa wifi, karibu. Asante, nafurahi kufahamu. Umependeza. Asante.
Dada,
Be.
huyu ndo wifi yako. Ndo mwanamke wa kwanza nilivyoenda mjini kajenga naye mahusiano. Ila kiukweli hata ujaji wangu wa huku sikuweza kumwambia. Niliondoka mimi kama mimi.
Du, ama kweli Mungu si Asumani. Ina maana umekutana naye tena kwa mara ya pili. Lakini kaka, kwa nini uliamua kumuumiza wifi? Uliondoka bila hata kumuelezea ukweli ukamwacha Solemba.
Ni kweli niliogopa kufanya hivyo kwa kuamini kuwa nitampoteza, kwa sababu japo anasema ukweli mtu unamweka sehemu salama, lakini pia ukweli unakufanya upoteze kile kitu ambacho unachokipenda. Hata kama ningemwambia kisingeweza kusaidia chochote, kwa sababu nilipoteza kila kitu.
Na ndio maana nikaamua tu kuondoka mimi kama mimi, kwa sababu nimepoteza sana vitu vingi vya msingi. Ila kwa kuwa nimekutana naye huku, nimeweza kumweleza yalionisibu mpaka nikafika huku. Kuna jambo nataka nikwambie. Kuna uwezekano mimi wa kurudi tena mjini, kwa sababu yule mtu ambaye alinitafutia kazi mara ya kwanza naye yupo huku, ambaye ndio aliokuja wote pamoja na Maria kwenye hiyo sherehe ya harusi. Kwa tumejaribu kuzungumza na tumeelewana, nilimueleza mkasa ulionikuta na akanielewa na akaniambia kwamba kuna kazi nyingine ipo, kwa unaweza akanifanyia mpango nikarudi tena kazini.
Du, kweli kakaangu una bahati, umepata tena kazi. Lakini mi nakuomba tu kaka, ukienda mjini usinisahau kama ulivyonisahau mara ya kwanza. Uwe hata unanikumbuka mara moja moja, mdogo wako.
Usijali dada, wewe mimi ndugu yangu, sitaweza kukusahau. Kikubwa dua zako tu ndio mafanikio yangu.
Wifi. Abe. Alafu kama nitaondoka kuna nguo nitakuachia. Oh, sawa wifi, mimi nitashukuru. Haya.
Sema mmependezana.
Kuna muda.
Njoo kwanza babu. Njoo. Jambo babu.
Na sijambo. Nasikia mo.
Marhaba. Salama nyumbani?
Na habari za nyumbani wewe unaniulizia za nini?
Sawa. Huku naenda wapi?
Unaenda wapi na tunaenda na kutembea unaona na mimi naenda wapi?
Kudula mjukuu wangu. Jua kali hili. Wewe kutembea tembea kila siku, kutembea tembea kutembea tembea tu upumzike nyumbani babu. Eh? Wewe unapumzika nyumbani, jua kali hili unatafuta nini?
Najua kali na mimi na nimevaa kofia na wewe na umpala wako, wewe ndio ukae nyumbani jua kali na usiniambie mimi nikae nyumbani. Mimi nina mpala.
Sawa. Ila kitu kimoja tu. Hayo yote tuachane nayo. Naomba kesho au kesho kutwa uje nyumbani. Kuna jambo nataka nikusaidie, na hali hii muda mrefu sana nilitaka kukusaidia. Lakini nilikuwa na tafakari. Nilikuwa nafsi, nilikuwa na sita sita. Kwa hiyo leo Mwenyezi Mungu amenitanabaisha kukufungukia ya kwamba mimi nataka kukusaidia. Kwa hiyo usifanye makosa, jitahidi, fanya la kula hali kesho au kesho kutwa, ukipata nafasi njoo nyumbani. Ila angalizo, wakati unapotoka nyumbani kwako kuja nyumbani kwangu mimi, mama yako asitambue chochote. Umenielewa?
Na wewe kwako na nije kufanya nini mimi nawe? Na huyu mzee huyu.
Hamna shida yoyote. Kama swala mapapai, madafu nitakupa, lakini kwanza ufike.
Na mimi na habari ya kupanda panda kwenye minazi sina kupanda sina kwenye mimi siwezi. Na siku na nimepanda kuna nimeanguka. Na wewe mzee na usinipandishe mimi na juu na nikaanguka.
Ila babu, nasikia kama unajua kuimba imba kidogo, kwa naimba imba nyimbo kidogo. Hebu jaribu kuniimbia kidogo.
Na nikuimbia kidogo. Namuoneni babu na kavana mkanda, namuoneni na babu na ndevu zake na nyeupe, namuoneni na babu na kanyoa na mpala.
Bas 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 babu, bas babu. Babu unajua kuimba. Unajua kuimba sana. Sasa nataka kesho au kesho kutwa utakapofika nyumbani, nataka uje uniimbie mwimbo mzuri kama huu. Msikie babu eh?
Na nitakuja.
Asante sana. WRK RR Kitumbi. Babu mimi sina tabu sana, mganga mzuri tu mimi.
Haya. Hapo babu.
Angalia na mpala wake. Na huyu nyumbani.